Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kwa maana ya michezo ya ligi huenda mzunguko wa pili, kwa maana ya raundi ya mwisho ile, huenda tukachezea michezo yetu ya ligi hapa. Lakini kwa maana ya michezo ya kimataifa, tunategemea baada ya kumaliza project yote ndo tunaweza kuhakikisha tunatumia uwanja huu kwa mechi hizo. Ya kwanza, ndoto ya kwanza ilikuwa ni klabu, na tukiwa na klabu lazima tuwe na miundombinu ambayo itatuwezesha klabu yetu kufanya vizuri. Kwa hiyo acha tutekeleze kwanza miundombinu isimame, au masuala ya majina yatafuata baadaye.
Kama tunavyojionea wenyewe, inaonyesha ni jinsi gani wako makini, wako serious na kazi ya ujenzi, na nimepata taarifa kwamba ujenzi unaendelea na unatarajiwa kukamilika mapema haraka iwezekanavyo kwa maslahi ya timu, kwa maslahi ya Watanzania. Niwapongeze sana sana uongozi wa Singida Fountain Gate, mko vizuri sana. Na pia niendelee kutoa wito kwa wadau wetu nchini na hata wanaotoka nchi za nje, kwa kweli kuendelea kushirikiana na serikali kuweka vitega uchumi vya michezo kama hivi. Kweli niwapongeze sana michezo oye! Na kazi hongereni sana. Niko serious, hongera sana. Hongera sana. This is serious. Hongereni, mko vizuri jamani. Hamjatuangusha. Mkurugenzi, hongera sana.
Rasmi tumeonyesha mradi wetu wa uwanja ambao Singida Fountain Gate tunautengeneza. Huu ni uwanja ambao utakuwa ndio uwanja wa nyumbani wa Singida Fountain Gate. Project hii imeanza mwaka jana na ilikuwa ni project ya kutengeneza ukuta, uzio, lakini vile vile hatua ya pili sasa ni ya kutengeneza pitch. Itakuwa ni artificial pitch ambayo imeanza rasmi Julai mwaka huu na itakamilika mwisho wa mwezi huu. Kwa tayari baada ya mwisho wa mwezi tutakuwa na pitch ambayo inaweza ikaanza kutumika na timu yetu inaweza ikaanza kufanya mazoezi kwa kutumia uwanja huu. Then hatua ya tatu sasa itakuwa ni hatua ya kutengeneza viti na majukwaa pamoja na gym. Kutakuwa na gym, kutakuwa na maduka na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio project ambayo inafuata ambayo inategemea kukamilika mwakani mwezi wa 4 wa 5 hivi itakuwa imekamilika project ya majukwaa na viti. Kwa hiyo hii ndio project ambayo tunaendelea nayo, na by next year na uhakika tutakapokuwa tunakwenda kwenye ligi nyingine ya msimu ujao tutaweza kabisa kutumia uwanja huu kama uwanja wetu wa nyumbani, na watu wanaweza wakaingia na kuweza kuenjoy.
Unaangalia Kajem TV.